Binti, mbona matatizo gani? Si nimekuambia uache kunifuatilia? Eh? Wewe binti ujue usinichanganye, usinichanganye. Mimi hapa nilipo sijawahi kudhulumu hata pesa yako, sijawahi kudhulumu hata kitu chochote, sijawahi kuibia mimi. Alafu unaendelea kunifuatilia. Una matatizo gani?
Mimi sijafa. Nataka unisaidie.
Eti hujafa. Sasa kama hujafa mimi unataka nikusaidiaje? Wakati watu wote tunajua ulikufaga. Ulikufa miezi 6 iliyopita. Sasa hapo unaponiambia hujafa unanishtua. Eh?
Nataka unisaidie.
Eti nikusaidie? Nikusaidie nini? Nikusaidie wakati mimi sina hela, sina chochote. Unataka nikusaidie nini? Hivi wewe usinichanganye, usinichanganye. Unaendelea kuvuruga akili yangu. Nisikilize vizuri. Naomba uache kunifuatilia. Maana huku kichwani kwangu unanivuruga, unanichanganya. Eh? Wewe ulikufa tukakuzika. Wewe.
Nilijua tu kama unajifunza kutongoza.
Sasa ni huyu. Huyu vile ameisha akinifuatilia. Tangia kule barabarani kule nje amenifuatilia, namwambia yaani mimi nimemkataza aache kunifuatilia. Lakini nimetoka tangia huko barabarani ananifuatilia. Sijui matatizo gani, ananiambia eti kwamba sijafa. Sasa sijafa mimi inanisaidia nini? Eh?
Hivyo akili yako ni mzuri kweli? Mbona mimi sioni mtu yeyote hapa?
Hauoni mtu wakati bini ndio huyo amesimama hapa. Sauda ndio huyo hapa amesimama.
Umechanganyikiwa au? Kuna mtu yeyote hapa? Ukiendelea kujiongelesha hivi, mimi nimekuambia uache kuvuta bangi wewe. Mahali ambapo tumefikia, hata naweza mwaga maneno yangu yote nikuambie, kumbe hata unioni. Mimi ni nani?
Si huyu ni ndugu yangu JB. Si huyu ni ndugu yangu kaka yangu mmoja.
Sasa kimekukuta nini mpaka unaanza kuongea mwenyewe tu, hakuna mtu yeyote hapa?
Sasa unaona wewe mahali tumefikia ndakuzaba makofi. Uache kunifuatilia. Unanivuruga.
Hivyo uko sawa kweli wewe? Nakuuliza uko sawa wewe? Wewe uko sawa? Kuna mtu yeyote hapa? Hapa. Hapa. Mtu mgani yuko hapa? Wewe umeona kuna mtu yeyote hapa?
Haumuoni mtu amesimama hapa? Hivi kaka waoni binti ndio huyu amesimama hapa? Si ndio huyu hapa mtu ndio huyu hapa kabisa ananiangalia.
Oya, unasikia?
Si ndio huyu hapa?
Unanisikia? Wache kunisumbua akili ujue. Mtu
Umeona sasa wewe unafanya mpaka ndugu yangu anaanza kuniita mwenda wazimu.
wewe wacha ujinga. Nimekuambia sio kuwa mwenda wazimu. Wewe tayari wewe ni mwenda wazimu.
Umeona? Umeona mambo yako? Sasa basi, uache kunifuatilia. Uache kunifuatilia. Hivi wewe ukiendelea kunifuatilia nitakuzaba vibao.
Shangazi huyo.
Hey, mwanangu.
Habari shangazi.
Nzuri, watokeza wapi?
Mimi natokea nyumbani tu, unajua kawaida kazi hapa na pale.
Hey, umepotea.
Mimi nipo tu shangazi.
Mishi, leta mgeni kiti.
Habari yako Mishi? Shangazi. Yaani mimi nimekuja hapa ila na matatizo chungu mzima yani.
Tatizo lipi?
Ndio shangazi, tupo salama. Ila shida ni mdogo wangu.
Mdogo wako? Unamaanisha Blewa?
Yaani huwezi amini kile nitakachokuambia kwa sababu kaka yangu Blewa kabisa ni kama anatumia mihadarati. Anatumia vileo vya kila aina. Yaani inaweza mkuta tu anajiongelesha tu. Yaani unapata ni kama anaongea na mtu ila hakuna mtu yeyote ambaye anaongea naye. Yaani kazi yake ni kujiongelesha tu, vitu ambavyo anafanya sio vitu vya kueleweka kabisa.
Yaani hata sielewi maisha gani ambayo kaka yangu anapitia.
Kwani tabia ilianza lini? Maana mimi namjua hajaitumia hata pombe ama aina yoyote ya kileo.
Mdogo wangu ananiambia kuwa Sauda anamtokea kila wakati kwenye ndoto na anamwambia eti hajafa. Sasa mimi nashangaa hajafa namna gani kati Sauda tumemzika miezi 6 imeisha. Kila mtu humu kijijini anajua kuwa Sauda alikufa. Hivyo unaona hii ni hali ya kawaida kweli? Yaani unaweza toka tu chumbani, ukitoka nje unamkuta hapo kwenye ukuta anajiongelesha mwenyewe. Hata upate barabarani unaona ni kama anaongea na mtu, na mtu mwenyewe huwezi muona. Yaani ako kabisa kabisa kuwa anaongea na mtu, lakini ukiangalia vizuri hauwezi ona mtu. Sasa mimi nashindwa kuelewa hali yake, ana matatizo gani?
Hii hali ni mbaya sana. Inaonekana mdogo wako ana mawazo sana. Ni sawa, nitajaribu kuzungumza naye. Nina uhakika kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shangazi, mimi ninachokuomba tu ni ujaribu kuongea naye, kwa sababu akiendelea hivi mimi nitamfukuza pale nyumbani.
JB, usiseme hivyo. Kumbuka huyo ni ndugu yako.
Mimi mwenyewe nina watu wangu, wakikutana na yeye anajiongelesha hivi hivi, wewe unaona kama watanichukulia namna gani? Wataona kama mimi nimevuka kaka taira. Yaani watanichukulia vibaya kabisa. Hebu wewe jaribu tu kuongea naye, abadilishe hizi tabia zake, abadilishe hizi mienendo, vile vitu ambavyo anakula, aache kukula hizo vitu, zitamharibikia.
Nadhani ndugu yako ako na msongo wa mawazo na hiyo ndio kitu kinamsumbua.
Sasa vipi tu atakuja kuniambia kuwa amekutana na Sauda? Vipi kama watu wakisikia kwa nje eti anakutana na Sauda? Watasema kuwa sisi tunavuka vitu ambavyo havieleweki nyumbani. Kwa hivyo mimi sipendi mambo yake kabisa. Shangazi, nakuomba tu jaribu kuongea naye.
Haina shida, ila mdogo wako niachie mimi.
Sawa shangazi. Basi usichukue muda mrefu kwa sababu hivyo anavyoendelea mimi sioni kabisa tukiendelea kuwa pamoja. Tabia zake zinaendelea kuwa mbovu kwa sababu mimi siwezi kaa kwa nyumba na mtu ambaye anajiongelesha mwenyewe.
Niachie mimi. Kuna chai ilibaki asubuhi.
Ah, shangazi, chai tena? Mimi mbona nimekuwa naenda tu shughuli zangu kule juu, niko haraka kidogo.
JB, hii tabia umeanza lini? Hapa nyumbani ulikuwa unakuja mara kwa mara ukila. Sasa mbona leo umekataa?
Hapo kwa chai sioni kabisa. Wacha tu nitarudi labda baadaye, sio saizi. Sawa shangazi, wacha mimi niwahi. Vipi kaka? Unaniona au ndio kama jana? Kuna mdada unamuona alafu mimi simuoni?
Hebu punguza masiara ndugu yangu. Sikuoni vipi wakati umesimama hapa? Eh? So ndio huyo hapa nimekuona kabisa umesimama. JB, hili jambo lipo serious kabisa. Hebu naomba tuache masiara. Acha utani.
Wacha utoto wewe. Yaani zama hizi unaniambia kuna mtu ambaye wewe unaona alafu sisi hatuoni? Huh? Kwani wewe umekuwa nabii au mchungaji mpaka unaanza kuona vitu vingine ambavyo sisi hatuoni?